Marefa. Narudia tena, maamuzi ya marefa ndo anapelekea this time unaona Yanga ana struggle kwenye kupata matokeo. Hizi kadi za njano hizi. Unaweza ukapigwa kadi ya njano leo usipate nyekundu ukaichukulia hizi. Kesho ukipigwa mechi ijayo ya njano inahesabika zile. Unaona this time backline imepwaya, majeraha, wachezaji wanakamiwa. Unaona Dennis Nkane bado inashindikana kumkaba Yakuba. Hebu niambie Dennis Nkane akamzibe Yakuba. Kwa unagundua kwamba Yanga anapitia wakati mgumu na ni wakati ambao kila timu inapitia, ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu.
Mchome Gamondi Yanga imempalia pengine.
Hapana, Gamondi anafanya majukumu yake, lakini pia inabidi tuwapongeze na wapinzani wanaokutana nao kwa sababu hata Tabora pia timu imeenea vibali na wako ligi kuu na wana wachezaji wametimia na Yanga wametimia. Kwa hiyo hata Tabora pia wana deserve kushinda. Ukiangalia na magoli waliofunga yule si nani Chikola yule kafunga Oflem Chikola kafunga magoli ya kwenye kideo kabisa.
Offen Chikola.
Unakuja unagundua kwamba quality ya mchezaji mmoja mmoja wa Tabora imeamua mchezo. Huwezi kumbeza Yanga, timu ni mbovu alikiwa mazingira alionayo unayaona, majeraha, kadi zimewaathiri. Kwa unakuja unagundua hiyo ni tatizo pia. Yeah.
Aziz Ki kaathiriwa na maamuzi ya marefa Mchome. Kwa nini unacheka Mchome?
Master Azizi. Aziz Ki bwana, kwenye ligi ya Tanzania hakuna MVP aliyewahi kuwa bora misimu miwili mfululizo. Utachukua MVP msimu huu, msimu ujao utadrop. Ukiangalia Aziz Ki kiwango chake sio sawa na kile cha mwaka jana. Aziz Ki msimu uliopita alitumia nguvu kubwa sana kuupigania nafasi aliyoipata MVP top scorer. Kwa hiyo niliamini kabisa msimu huu lazima Aziz Ki drop, na Aziz Ki amedrop kwa kweli, sio kiwango chake cha kawaida. Unaona Aziz Ki anashindwa hadi kufunga penalti. Ukizingatia pia maneno ya wachambuzi, maneno ya mashabiki, sisi ubaya ubwela, tayari ashamtoa Aziz Ki kwenye mchezo. Kwa Aziz Ki anahitaji counseling kurudi kwenye fomu yake.
Nyie mnanufaika sasa na haya maamuzi unayosema ya Young Africans yanawaharibu Young Africans, maamuzi ya marefa.
Ya maamuzi ya marefa yanatunufaisha kwa sababu unaona zile kadi tayari zinaathiri nafasi ya ulinzi ya Yanga. Inakuwa tayari Yanga hana backline yoyote. Kama unadhani leo Jobu angekuwepo, Singida asingekuwa anafunga open space kama zile. Yaani zile ni open space, mtu anachagua engo ya kupiga. Kwa unakuja unagundua namba 6 aje acheze namba 2. Khalid Aucho aje acheze beki, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo olo ni olo, Yanga anapoteza kutokana na mapungufu ya kikosi yaliyopo kwa sasa.
Umemsikia
Unaona mbio za ubingwa kwa Simba tayari.
Mbio za ubingwa bado, kwa sababu bado tofauti ni alama moja. Hawa Yanga itarudi, kadi zitaisha, Ibrahim Bacca atarudi, Dickson Job atarudi, itarudi kuwa na form bora ya ulinzi kama ilivyokuwa kawaida.
Mchome, uwanja huu wa Azam, Yanga anafunga mechi ya pili mfululizo. Je, uwanja una gundu kwao?
Na uwanja, jamani sikilizeni, mi swala la gundu sio muumini. Unakuja unagundua kwamba gundu sio tatizo, uwanja ni ule ule, yaani bahati haiamui mchezo kabisa, ni quality. Unakuja unaangalia kama hii mechi ameadhibiwa na Azam, unagundua kabisa Yanga ameadhibiwa akiwa pungufu. Hii mechi ya leo unakuja unagundua pia Yanga ameadhibiwa kama yuko pungufu, kwa sababu kiungo wao namba 6 mkabaji, unaona anarudi kucheza namba 2. Kwa hiyo tatizo sio bahati wala gundu, tatizo ni mapungufu ya kikosi walionayo wananchi, ndio wanapelekea matokeo kukutana nayo.
Timu yako ya Simba mechi ya kwanza ilicheza na Tabora ikampiga kipigo kizito. Leo Yanga mwanzo walikuwa wanasema wamekutana na vibonde, Yanga amekutana nao tena leo wamepokea kipigo nao kizito.
Tabora iliyokutana na Simba na Tabora iliyokutana na Yanga ni tofauti. Unaona kuna wachezaji wameongezeka. Huyu mchezaji aliyeifunga Yanga sikumuona kwenye mechi ya Simba, nadhani vibali vilikuwa vijatoka. Leo hii Tabora amekutana na Yanga yuko full vikosi, nani vibali vimetimia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda Simba ni mbovu, hapana. Hata Simba pia tuna timu nzuri yenye uwezo wa kupambana, na unaona kabisa hata Tabora alifungwa, yale yalikuwa ni maneno ya kulalamika, lakini quality ya Tabora na Simba ni mbingu na ardhi. Unakuja unagundua Simba alikuwa bora ndio maana akaadhibiwa Tabora, na this time Tabora amekuwa leo bora kwa Yanga ndio maana kambiti. Huwezi kufungwa kama hujaingia kwenye mfumo.